Karibu sana katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inakwenda kwa jina la Maumivu. Katika sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo Esther anafanikiwa kumchukua Crispin na ambaye alikuwa analazimishwa kwenda kufanya kitu ambacho anataka kwenda kufanya na Grayana bila ya kujua kwamba Esther alikuwa anamtaka Crispin afanye nini. Yeye alijua kwamba tu Esther ametaka mpigie magoti. Sijui kwa nini aliwaza hivyo. Lakini mwisho wa siku Crispin alisema sawa, asante, nashukuru. Alisema Crispin na kupanda ndani ya gari kisha akabamiza mlango kwa nguvu. Je, nini kilitokea? Basi majibu utayapata ndani ya sehemu ya 7 ya simulizi nzuri inayokwenda kwa jina la Maumivu. Kumbuka mtunzi wa simulizi ni Salma Ramadhani na msimuliaji wako ni mimi Director Owen kutokea hapa katika studio za Simulizi Mix Entertainment, Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam. Kumbuka ya kwamba simulizi hii unaipata kwa haraka zaidi ndani ya SmixApp, lakini pia simulizi nyingi na mpya zinakuwa zinaanzia huko. Tuende pamoja, hii ni sehemu ya 7. Crispin, samahani, najua kwamba kupiga magoti mbele ya mwanamke mwingine kutakushushia heshima, ila tunafanya hivyo kwa ajili ya mtoto wetu tu, na tunaye huyo huyo Chris, hatuna mwingine mume wangu. Sasa sio kwamba mume wako ana matatizo, bali ni mrija wa moyo unapaswa kutanuliwa ili kwamba uweze kupeleka damu vizuri ndani ya moyo wake. Sasa Dr. Gala Kimbavu alisema kwamba ana shida ya moyo. Alifoka Ervin kwa hasira baada ya kupata taarifa hizo kutoka kwa Dr. Robert. Wewe daktari kipuuzi sana wewe. Sina shida na wewe, tena mshenzi mkubwa wewe. Unajali pesa kuliko chochote, eh? Wewe unaelewa Kiswahili, wewe uelewi, toka hapa. Alifoka Dr. Robert na kusema, matibabu ya kupanua mrija wa moyo ni shilingi milioni 24 tu. Pesa zingine zilizobaki basi mtaweza kurejeshewa. Dr. William alibaki akishangaa na Ervin alimwambia, go away, we don't need you anymore. Akimaanisha ondoka hapa, hatukuhitaji tena wewe. Ervin alipiga simu ya Crispin ambayo iliita na kukata tu pasina kupokelewa. Muda wote huo Crispin alikuwa akiwaza tu juu ya maneno ya mkewe. Kaka, usijali, nitakupa raha leo na utapata raha zaidi ukitoka, kwani Max atakuwa ni mzima tayari. Basi mpigie Crispin mwambie arudi. Hana haja kwenda kumpigia magoti mbele ya huyo kichaa Esther. Unamaanisha umempeleka Crispin akampigia magoti Esther? Ndio, Crispin asubuhi alimpiga na mimi nikampiga pia. Lakini ndio hivyo, amechoka Crispin kwamba ndo ampigie magoti. Je, akili yako inafanya kazi sawa sawa kweli? Aliuliza Ervin na kuanza kumsodola kichwa. Tumiaga akili wewe mjinga wewe. Kama Esther angetaka Crispin apige magoti, basi si angetaka apigiwe mbele za watu, eh? Sasa ndo akampigia magoti wakiwa wawili. Una maana gani? Aliuliza Grayana na alikumbuka kauli ya Crispin. So unaniuza mimi? Ngoja, ngoja, hebu ngoja kwanza. Inamaanisha kwamba Esther akamchukua Crispin ili nini? Wewe ni matatizo. Ndio maana nakwambia kwamba huu usaidii chochote zaidi kwamba unasababisha matatizo tu. G alianza kupiga simu ya Crispin na haikuwa ikipokelewa, na hapo aliamua kumpigia Esther. Usije ukathubutu kulala na mume wangu. Nakwambia usije ukajaribu kumbaka Crispin wangu Esther. Sitakusamea yani. Ndiyo dada, nitamtumia vizuri na baada ya kumaliza matumizi naye nitamuogesha na kumrudisha kwako. Esther, nitakuwa wewe mbwa. Nimesema kwamba mpe simu Crispin, mpe. Na uje uchukue zile zako za kipuuzi, sitaki tena mpumbavu wewe. Ndiyo dada, usijali, nitamrudisha kesho asubuhi. Esther alikata simu na kuweka kioo vizuri akimtizama Crispin aliyekuwa ndani ya gari kwa kutulia tu, huku machozi mengi yakiwa yanamtoka. Na kwenda kumleta Crispin, leteni hizi hela. Alibeba pesa za Esther na kutoka nazo nje. G, nenda ndani. Mimi sitaki matatizo zaidi, nitakwenda kutafuta mdogo wangu mwenyewe. Nemtoka hapa. Ervin alimfukuza kisha akachukua begi lile lenye pesa na kuondoka nalo. Yalipita masaa 6 na saa ilikuwa imeshakaribia jioni, na bila uwepo wa Crispin wala kuzinduka kwa Max. Grayana alikuwa akilia tu akijaribu kupiga simu zote mbili zilizokuwa zimezimwa. Kaka, umeshatumia pombe nyingi sana. Sasa nafikiri ni muda wa kuanza. Bado sijalewa, alijibu Crispin na kunywa Vladimir ya 9 kisha akatupa chupa chini na kusema, lete nyingine ya mwisho. Wewe si unanitaka mimi, najikariuza mimi kwako. Nihudumie na mimi nitakuhudumia wewe vizuri kabisa kitandani na wala hutaka uisahau siku ya leo. Esther alitabasamu na kusema, nafurahi kusikia hivyo. Kisha aliinuka na kuongeza nyingine mbili. Yalifika majira ya saa 5 usiku na G alikuwa nje ya hospitali akitazama kulia na kushoto wapi Crispin atatokea, na kwa mbali alimuona Crispin akitembea kwa hatua za taratibu huku akiwa amejibebea koti lake. Crispin aliita jina kumfuata Crispin ambaye Alimtazama kwa macho makali ya hasira kabisa ya kuwa kwamba hahitaji mazoea na yeye. Alimpita na kutembea taratibu hadi kwenye chumba cha mwanae. Chris, uko salama? Aliuliza Ervin, na Crispin alipanda kitandani kisha akalala karibu na mwanae huku akimtizama tu na kumpapasa nywele zake. Alizinduka? Ndiyo. Tena alikuwa anakutafuta. Ila Dr. Robert akasema kwamba anahitajika apumzike, hivyo alimchoma sindano ya usingizi. Crispin hakuongeza neno lolote zaidi ya kufumba macho yake, na G alikuwa nje ya mlango akilia huku akiwa ameziba mdomo wake. Zilipita wiki 5 na alionekana daktari yule aliyekuwa amembambikizia ugonjwa Maxi akiwa anahukumiwa kwa kosa la kumzidishia ugonjwa mgonjwa ambaye alikuwa na tatizo la mrija tu kupitisha damu katika moyo wake, na ukasema ya kwamba ana tatizo la moyo ili tuweze kujinyakulia pesa bila kujali hali ya mgonjwa au kuhatarisha maisha yake. Mahakama inakuhukumu kifungo cha maisha. Hakimu alimaliza kutoa hukumu yake na Max alimtazama baba yake na wote waliishia kutabasamu tu. Walishikana mikono na alipokuwa akitoka nje Greyana naye alikuwa amesimama nje ya jengo lile. Aliwapa tu mgongo na walipita zao. Crispin alirudi nyumbani na mwanae na wote walikuwa wanapongezana kwa kazi nzuri walioifanya wote kwa pamoja. Ila daktari kipuuzi kweli yani. Alizidi kulalamika Robert na Ervin alimwambia. Basi kukoa imeshaisha, na kama alivyosema tu kwamba ni tamaa ya pesa, na alivyomuona Esther na Max akajua kwamba ni familia yenye pesa. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba akisema tatizo ni lingine basi pesa zipo atazipata. Amenikera sana yani. Alizidi kulalamika Ervin, na wakati huo G aliingia ndani. Baada ya kumuona tu Crispin aligeuka na ndiyo iliyokuwa adhabu yake. Kama unahitaji kuishi katika hii nyumba, uhakikishe kwamba siuoni uso wako. Alikumbuka kauli ya Crispin. Baada ya Crispin kumuona, alitoka zake na kuelekea chumbani. Ameshaondoka, alisema Eri, na G aligeuka tu kisha naye akaelekea chumbani kwake. Bado tu Crispin amekaza? Aliuliza Robert. Ndiyo, yani G mpaka amekosa nuru usoni mwake. Yuko tu kama anaumwa, lakini ni mzima kabisa huyo. Sasa simjaribu kulisolve. Ukitaka ugombane na Chris, basi taja jina la Greyana wakati wa mazungumzo yenu, alijibu Keisha. Ina maana wanalala chumba kimoja halafu wafanye chochote? Chris analala na mwanae mpaka nguka ameshia huko huko. Sawa, Max ajaribu kuwaunganisha wazazi wake. Anajaribu lakini babake hataki, na akimuona tu anajaribu kumletea mama yake, basi ulala zake nje ya nyumba hata kwa siku mbili. Hivyo naye ameamua tu kukaa kimya. Ilikuwa ni jibu la bibi na babake, na Greyana aliishia kutikisa tu kichwa. Jia anaumia zaidi ya Crispin, lakini ndio hivyo, hana cha kumwambia chochote kile. Anajihisi mkosefu kwa kila mmoja wetu, na sasa hivi hata kuongea kwake imekuwa ni shughuli kubwa sana. Sijamzoea kumuona hivyo mwanangu hata. Crispin alikuwa katika korido na aliyasikia maongezi yale. Aliuliza kwenye chumba cha mwanae na kuweka game akianza kucheza zake. Maxi alimtazama baba yake huku akimsogelea. Vipi, unataka kucheza? Aliuliza Crispin. Ndio, alijibu Maxi, na Crispin alistopisha game lake kisha akatanua miguu yake na kumruhusu mwanae akae katikati yake kisha akarudisha simu na kumpatia. Sema hii level ngumu sana. Sidhani kama taiweza. Taiweza, alijibu Maxi na kuanza kucheza game. Sitaki tena, kila sana kosa kosa tu kama mama. Crispin alimtizama na kumwambia, leta nikusaidie. Maxi alitabasamu akiwa anamtazama babake jinsi alivyokuwa akicheza, aliweza kufaulu. Maxi alisema, yani kimtaji tu mama na kuondoka naondoka. Sasa nitamsaidia mama yako? Alijiuliza Maxi, na baadaye alikuwa katika chumba cha mama yake. Mama, abe, alitikia jiko sauti ya upole tu huku akiachia tabasamu. Unafanyaje? Aliuliza Max. Hamna, nimekaa tu, alijibu G akificha tissue paper. Ulikuwa unalia tena, si ndio? Hapana, kwa nini nilie? Niambie, ulikuwa unataka nini mwanangu? Niambie, baba umemfanya nini? Mbona nakuchukia hivyo? Au kwa sababu uliuza kampuni na kile kisu ambacho uliniachia kitandani kwangu? Achana nayo mambo Maxi. Ehe, niambie, leo umesoma nini? Ah, leo nimesoma nini? Aliuliza Maxi na kumshika mama yake kichwa. Mama, uko salama kweli? Leo nilienda mahakamani, sijaenda shule. Na wewe si ulikuwepo pia mahakamani? Aha, nilisahau. Haya, niambie kitu gani kingine? Ni kwamba unakwepa swali ninalokuuliza, si ndio? Aliuliza Maxi, na hapo ilisikika sauti ya bibi yake akiwa anamuita. Nakuja. Alitoka na kumwacha G aliyevuta pumzi ndefu kisha akaokota simu yake na kutazama picha ya Crispin aliyekuwa na tabasamu mwanana usoni mwake. Alizidi kuipapasa tu kwa kiruhusu machozi yamtoke. Mama, aliita Max aliyerudi kwa haraka, na Greyana alikwepesha uso wake. Unalia tena?
Aliuliza Max na G alifuta machozi yake kisha akageuka na kutabasamu. Unasemaje? Max alibaki kimtazama tu na hata usiku ulipoingia Max hakupata usingizi, machozi ya mama yake ndiyo yaliyojirudia katika upeo wa akili yake. Mama yangu analia sana. Yeye analia tu kila siku. Crispin alisikia kauli yake ila alitulia tuli kama msikii. Hata nikimuuliza kwamba amekosea nini, mimi nimuombe msamaha, yeye hataki kuniambia. Anasema tu kwamba nimwache wakati anaendelea kulia. Maxi aligeuka upande mwingine na akilisikia kilio chake tu. Crispin alikaa kimya pasipo kusema chochote kile, na usiku ulipozidi kuwa mwingi aliinuka kitandani huku akikumbuka maneno ya mwanae. Ghafla alianza kusikia kilio tena cha Max na aliita Maxi. Alimgeuza na aligundua kwamba anaota tu kwa akiwa analia. Alimpapasa kichwani taratibu na kumtuliza na hatimaye Max aliweza kulala. Ni vyema uache kutoa machozi yako kipuzi mbele ya mwanangu, kwani unamfanya kwamba usiku kucha analia tu. Ilikuwa ni sauti ya Crispin akimsemesha G aliyekuwa ameelekea ukutani na kuondoka zake. Greyan aligeuka na kumtizama alivyokuwa akipotelea machoni pake. Na hata kulia pia ni makosa, sipaswi kulia eh. Alitabasamu tu kisha na yeye pia akatoka nje na kuita taxi kisha akaondoka eneo lile na kuelekea kazini. Bado walikuwa wakifanya kazi katika kampuni ile ile huku Esther akiwa ndo director na kumweka Crispin kama meneja wake huku G akiwa ni mfanyakazi wa kawaida tu. Esther alimpita ila alipofika mbele alirudi na kuita dada huku akiegemea meza ya G na kutabasamu. Unajua bado alichonifanyia kaka sijakisahau mpaka leo. Na sasa unajua kwa nini Janice alimuua Eri na kusingizia kwamba ni wewe. Sababu Crispin anajua kutia vizuri tena, yani tena akikukamatia kiuno, acha tu hapa nimemisi mwenzako na nataka tena. Sema nashindwa kujua nitumie njia gani sasa hivi. Hebu niambie basi nitumie njia gani? G alibaki akimtizama tu kwa machozi yakiwa yanamtoka. Alimeza tu mate yake na kutizama upande mwingine kuliko kuwa na wafanyakazi wengine. Du du du, mbona nalia sasa? Aliuliza Esther na kumgeuza G na kuanza kuchota chozi lake moja na kisha akaliweka mdomoni. Oh, kwa machozi ya uchungu yanakuwaga hivi eh? Na ladha hii sikuwahi kuijua. Alijisemesha Esther na Greyan aliinuka na kutaka kuondoka ila Esther alimshika mkono kisha akamwambia, nipe ile project ya jana. Alichukua faili moja na kumpatia Esther aliyemwambia, nilete chumba cha mkutano, kisha akatangulia. G alifumba macho yake kisha akayafumbua na kuvuta pumzi ndefu. Pole, alisema mfanyakazi mwenzake, na G alitabasamu tu kisha akaenda chumba cha mkutano huku Crispin akiwa amempatia mgongo. Gawa hizo karatasi kwa kila mmoja. G alianza kugawa karatasi taratibu kabisa huku Crispin akiwa anatizama tu mezani. Alifika kwa Crispin na kuweka karatasi ile mezani. Dada, aliita Esther aliyemuona G akielekea mlangoni. Tafadhali tumia kahawa ndo uende. G alirudi na kuanza kumimina kahawa. Alifika upande wa Crispin na aliweza kumluka kwani Crispin hakuwahi kupokea chochote cha kwake. Mwekeka kahawa. Niko sawa, alijibu Crispin, na G kwa bahati mbaya aligusa kikombe kimoja cha kahawa iliyomwagika karatasi baadhi zilizokuwepo mezani. Hakuna kitu unafanya kwa usahihi. Yaani kila mara unakosea tu. Hebu toka nje. Alifoka Esther na kumfukuza G nje aliyeamua kuondoka. Usimfokee mke wangu, alisema Crispin kisha akapandisha macho yake juu na kumtizama Esther. Tena mbele yangu, usije ukajaribu kwa mara nyingine. Esther alimtizama tu na kunyamaza. Dakika 5 za mapumziko, kisha tutarudi. Crispin alitoka nje na Greyan alionekana akiwa washroom huku akilia na kukumbuka ya kuwa kila mara watu mwambia kwamba hakuna anachokifanya kikawa na mwisho mzuri. Mara zote hufanya na kukosea. Alilia na alikumbuka asubuhi Crispin alimwambia kwamba aache kulia. Hata kulia pia nakosea. Da. Alifuta machozi yake na kuondoka zake. Wakati huo Crispin alikuwa ofisini kwake kwa kichungulia, kwani aliamini ya kuwa Greyan atakuwa yuko uani na ameenda tu kulia. G alipita zake na Crispin alimtizama tu usoni. Miezi ilizidi kusogea mbele na sasa G alikuwa ameshaathirika kisaikolojia. Aliathirika kabisa bila wao kujua kuwa wameshaweza kumwathiri. Bibi, niweke sauti kiasi gani kwenye TV? Kwa nini unauliza hivyo? Aliuliza bibi yake na G alitabasamu. Wewe niambie tu. Yaani sasa hivi nikikutuma hata maji, unanitoka kama kwenye glass gani na kiasi gani? Umekuwaje kwani Greyana? Aliuliza bibi na G alisema, basi wacha tu nikalale. Si ni sawa tu nikienda kulala sasa hivi, si ndio? Si saa 4 sasa hivi. Umekuwaje wewe? Mbona sikuelewi? Ndio G, unaweza kwenda kulala.
Alisema Ervin, na Greyana aliwaga kisha akaenda chumbani, lakini alirudi tena. Kesho niamke saa ngapi? Je, aliita bibi yake akimtazama kwa kiuliza. Umekwaje mjukuu wangu? Ina maana huna maamuzi ya kufanya chochote kile hata kwenye maisha yako? Naogopa nisije nikakosea, nitawauzi, alijibu Greyana, na Ervin alimjibu. Saa 1:15 umeamka. Sawa, alijibu Greyana na kuondoka zake. Crispin alikuwa chumba cha mwanae aliyekuwa akifikiria kitu huku akitikisa kichwa chake. Kuna tatizo baba? Aliuliza Max. Hapana, hamna, alijibu Crispin na kuzidi kufikiria. Sawa, mimi naenda kumwaga mnaje nilale. Max alienda kugonga chumba cha mama yake na kuingia ndani. G alitabasamu na kuita, Max, ndio unaenda kulala eh? Ndio. Naweza kukubusu na kukumbatia? Mama, hivi huwezi kufanya kitu bila kuuliza? Naogopa nisije nikakosea, alijibu G, na hilo ndilo lilikuwa ni jibu lake kubwa kwa sasa. Mimi nachukia hivyo. Basi nisamehe, alijibu G na kusema, sikujua kama nitafanya makosa tena. Haya, niambie nifanye nini? Max alimtizama mama yake na kutoka tu nje huku akiwa analia. Max, aliita G akiwa anamfuata, na Max aliingia chumbani kwake. G alibaki nje na kusema, ona tayari nimeshakosea tena. Nini shida soja? Aliuliza Crispin, na Max alisema, ni mama langu, sijui limekuwaje sasa hivi yani. Kila kitu ninauliza linanikera mimi. Amekuuliza nini? Nikikukumbatia na kubusu Max, mara kamba zako za viatu zimefunguka nikufunge Max. Mara nataka kuwasha TV niwashe, sijui niweke sauti ngapi. Ananikera mimi. Yaani kila kitu anauliza tu. Yaani namuuliza kwa nini ukimuuliza kwa nini anakuambia naogopa kukosea. Ndio maana nauliza. Sasa ndio nini hivyo sasa? Aliuliza Max, na Crispin alimtizama tu. Achana naye, sajifanya mwenda wazimu, alijibu Crispin, na kesho yake alionekana Dr. Robert akiwa katika nyumba ya kina Crispin. I say, hadi umenipa sasa hivi, maana unaonekana vyema kabisa. Max alicheka tu na G alikuja kisha akamtazama bibi yake aliyempa ruksa ya kusalimia. Karibu Dr. Robert. Asante, nahisi kiu sana. Naomba maji. Maji gani? Aliuliza G. Yoyote tu, alijibu Robert, na G aliuliza, ya moto ya baridi? Baridi. Kwa kiasi gani? Cha kawaida tu shem. G alirudi na maji kopo tatu. Utizame lipi litakufaa kisha nikufungulie. Hili hapa linatosha, alijibu Robert, na aliuliza, Crispin yuko wapi shem? Simuoni kabisa yani. G alimtazama tu bibi yake na Robert alijua kuna tatizo baina yao. Nafikiri naongea sana, bora ni nyamaze. G aligeuka akiwa na makopo mengi ya maji na kwa bahati mbaya aliyamwaga. Nilijua tu kwamba hakuna ninachofanya kikawa kiko sahihi. Bora hata ningeuliza kwanza kama nialete au vipi. Robert alimtizama G na bibi yake alimshika mkono. Ni sawa G, ni bahati mbaya tu hiyo. Hapana, hakuna ninachofanya ikawa sahihi. Ona, nimeshadondosha tayari. G, ni sawa. Kwani maji yamwagika? Lakini ningeuliza kwanza. Ona sasa, nimeshadondosha. Mama, bibi kashasema kwamba hujamwaga maji, inatosha. Sasa ni kwamba unang'ania tu kwamba hujauliza. Umechukia? Aliuliza G akimtazama mwanae, na Max alimtazama tu mama yake. Ona sasa bibi, kila ninachofanya mwenyewe lazima kiwe na madhara tu. Bora hata ningeuliza, nisingedondosha na wala Max asingeweza kuchukia hapa. Max alimtazama tu mama yake na kuondoka zake. Max aliita G akitaka kumfuata na alisema kisha akamuuliza bibi yake, nimfuate? Ndiyo. Amekuwaje huyo? Achana naye, siku hizi kama amegeuka na kuwa mwigizaji, alijibu Crispin na kukaa kwenye kochi. Hapana, ana tatizo huyo, tena kubwa sana. Nakwambia anaigiza tu huyo, alijibu Crispin, na Robert alisema tena kwa mara nyingine, ana tatizo huyo, tena kubwa sana. Crispin alimtizama tu na baadaye walikuwa mezani. Bibi, abe, ina maana G kweli hata kuweka chumvi kwenye mboga na kuuliza kama inatosha? Wachana na chumvi, hata mafuta tu anakuuliza kama yamechemka ndo aweke vitunguu. Haekti? Aliuliza Crispin, na kisha alisema, mimi naona G ameshafika na kauli zetu za kumwambia kwamba hakuna anachokifanya yeye kaonekana kwamba kiko sawa. Kile anachokifanya kinakuwa kina matokeo mabaya, na ndio maana sasa hivi hafanyi kitu bila kuuliza chochote kile. Crispin alikuwa ofisini na alimuita mfanyakazi wake aliyekuwa anakaa karibu na G. Greyana anakuwa na tabia kuuliza maswali ya ajabu ajabu sana tu. Anaweza kuuliza kalamu yake imeanguka, nikuokotee, au nimeshamaliza kuandika hii ripoti, ni save. Sasa nashindwa kumuelewa. Hata kwenye chakula anaweza kupokea na kabaki anakitazama tu hadi umuulize, mbona uli? Ndo anakuuliza ni ile. Yani hata simuelewi kabisa yani. Sawa, asante, alijibu Crispin, na baadaye alionekana akiwa na Dr. Robert.
Mimi nilikuwa najua kwamba ana act. Na hata hivyo neno lenyewe nimemwambia mara 4 tu, sijui mara 5 ndo asilike hivyo. Hata chakula aulize nile au nisile. Huenda hajamwambia wewe tu, na wengine pia wamemwambia. Na pia ametizama matokeo ya kile anachokuwa anakifanya, kile anapofanya maamuzi mwenyewe. Cha kufanya kwanza ni aongee yale ambayo yanamsibu, ndio taratibu muanze kumtibu kwa kutumia akili hivyo hivyo. Sasa mimi siongei naye, ndio natakiwa ongee naye. Yule mwanamke mimi siwezi kuongea naye. Crispin, aidha uamue sasa umsaidie Greyana au muache azidi kuasilika zaidi ya hapa. Hapa ni mara ambapo watu wa design yake kukutana na kuelezana changamoto wanazokuwa wanazikuta ndani ya ndoa, familia kwa ujumla, na bora umlete aje aungane na wenzake ili aweze kusema yale yaliyoko moyoni mwake, na hapo atatoa mzigo kwa kiasi chake. Alishauri Dr. Robert, na Crispin alimuuliza, hivi kweli Ji haniakti kweli ili nimsamee tu? Hapana, alijibu Dr. Robert, na Crispin alisema, sasa amekuwaje hivyo ndani ya miezi michache tu? Alijiuliza Crispin, na baadaye alionekana Crispin akiwa mlangoni akimsubiria. Kwa nini umeacha gari nyumbani ukapanda taxi? Aliuliza Crispin, na Ji aligeuka na kumpa mgongo kama kawaida yake. Nitazame ndo nijibu. Usinipe mgongo mimi, maana naona kwamba unaniletea masiara mengi sana huku ndani. Ji aligeuka taratibu na kusema, naogopa labda nimesema nitazame macho ndo unijibu. Ji alipandisha macho yake taratibu na kumtizama Crispin aliyekuwa mpya machoni pake. Alibaki akimshangaa kwa dakika kadhaa, na Crispin alimuuliza, unajibu saa ngapi swali nilokuuliza? Nimesema ukiwa unajibu nitazame, unisikie au? Ji alimtazama tena na kuanza kujingatangata. Nilikuwa nadhani. Kwa hiyo mimi naweka gari mafuta, wewe unapanda taxi, si ndio? Chris, sio hivyo mume. Alishia hapo na Crispin alimwambia, endelea kujitetea. Nilikuwa naogopa ya kwamba huenda nikasababisha ajali. Ajali ipi iliyosababisha tusiendeshe gari? Huna leseni wewe? Ninayo. Kwa hiyo umejiamlia tu, si ndio? Haya, fanya haraka ukanipikie chakula, na njaa hapa mimi. Mimi nikapike? Aliuliza Ji. Ha? Akapike wewe nyuma yako. Haraka, toka hapa, nenda jikoni ukanipikie chakula mimi. Sawa. Ji alitoka mbio mbio akiwa mwenye furaha na kuelekea jikoni. Alisimama kisha akarudi akiwa ameinamisha uso wake. Nikupikie nini? Chochote, alijibu Crispin. Chochote ki? Sitaki maswali. Nenda kapike, fanya haraka. Hakuna cha bibi wala baba wa kumuuliza maswali leo kwamba sijui niweke kitunguu, sijui niweke nyanya, wote wako sebuleni. Wewe ndo kwenda kupika. Alafu upike ujinga uone. Crispin alimpita na Ji alibaki akijiuliza, sasa mimi nitafanya nini mwenyewe? Nikikosea je? Aliingia jikoni na kuzidi kujiuliza, napika nini sasa? Alitazama kila kitu kilichokuwa ndani ya jiko kisha akatoa simu yake na kuweka video ya mapishi na kuanza kuandaa vitu vya kupika. Itasaidia sasa? Aliuliza babake na Ji. Sijui, najaribu tu, alijibu Crispin, na walisikia masufuria yakidondoka jikoni. Atakuwa ameshakosea tu, alisema bibi yake akitaka kuinuka, na Crispin alimzuia. Mwacheni, hata akifanya makosa msimwambie tena. Nyie msifiane tu, sawa? Nimeshakosea tayari, alisema Ji akitazama nani atakuja upande aliopo, na hakuna aliyekuja. Alinama na kukuta sufuria ambazo zilikuwa zimedondoka chini. Labda hawajasikia, alijisema mwenyewe, kisha akaendelea kutizama simu yake huku akianza kupika. Aligeuka na kushangaa baada ya kumwona Crispin anachukua simu yake. Chris, hiyo natumia kupikia. Nina kazi nayo, alijibu Crispin kisha akaondoka nayo. Sasa nani ataniambia kwamba karoti zimeshaiva zinatosha niweke nyanya? Alijiuliza, na baada ya lisaa na nusu kupita, Maxi alianza kulalamika. Kwani anapika makande au? Mwache, hata akipika kwa masaa matatu, tunachotakiwa kufanya ni kusubiri. Bibi, ilisikia sauti ya Ji ikiita na Crispin aligeuka na kumtazama pamoja na watu wengine. Chakula sijui kimeshaiva. Hujui na ndio unayepika? Aliuliza bibi. Yaani inamaanisha kwamba kimeshaiva. Sasa ulete, alijibu Maxi, na Greyana aliuliza. Niweke mezani? Peleka kitandani, alijibu Crispin, kisha akasimama na kuanza kumfuata Ji aliyesema naleta mezani, kisha akakimbilia jikoni. Watu wote walicheka tu kidogo na kuelekea mezani wote. Ji alitenga kwenye hotpot kisha akawa anaondoka zake. Unaenda wapi? Naenda. Nimesema ukiwa unaongea na mimi ufanyaje? Aliuliza Crispin, na Ji aliinua uso wake na kumtizama. Naenda kula jikoni kama kawaida yangu. Kalete hicho ulichokibakisha huko embu. Ji alileta chakula chake alichokuwa ameweka kwenye sahani. Hiki chakula alikuwa anakula nani?
Mimi, alijibu G. Ndo huwaga unakula chakula kidogo hivi? Aliuliza Crispin kisha akachota kijiko na kula. Alitafuna mara mbili tu na kustopia hapo hapo. Nimekosea kupika? Aliuliza G na Crispin alitabasamu. Kimekuwa kitamu kuzidi. Yaani sijui kwa sababu sijakula chakula chako siku nyingi. Embu na mimi, alisema Maxi akianza kujipakulia na babake alimshika mkono. Ulisema leo utakula matunda ulale, si ndio? Ah, sijasema mimi hivyo. Alitoa mkono kwa baba yake kisha akajipakulia chakula cha kutosha na kusema, leo nitaenjoy sana. Aliweka vijiko viwili haraka haraka mdomoni na alipotafuna kwa sekunde moja tu aliguta hapo hapo na kutaka kutema. Babake alimkanyaga mguu na kumpa ishara ya ameze. Maxi alianza kumeza taratibu kwa akiweka tabasamu feki mdomoni mwake. Alipomaliza tu alisema, mimi nilisema nitakula matunda leo. Watu wote walikula kijiko kimoja kimoja na wakibaki waguna tu, ila waliendelea kula tu na kutabasamu. Umepika vizuri sana G, alisifia Ervin na G alitabasamu. Kiko bomba sana, alisema baba yake kisha akatoa 10,000 na kumpatia. Asante baba, alijibu Greyana na bibi yake alimbusu kwenye mkono wake. Keisha alitabasamu na kumwambia, leo umepika chenyewe haswa. Keisha, na daktari alisema kwamba usiku usile vyakula vizito. Kwa nini usile tu matunda leo? Aliuliza Ervin. Hapana, leo G amepika, lazima tu nile. G alibaki akitabasamu tu, ila watu ndo walikuwa wakijua kwamba wanachokula kilikuwa kina ladha gani. G alivuta sahani akitaka kula na wote walisema kwa mara moja, hapana, usile. Hiki ni chakula chetu, weka ile matunda kama Max, sawa eh? Haya, nenda, alisema Crispin na kumtoa G ambaye baada ya kuondoka kila mtu alitema chakula chake na kuweka kwenye tishu. Hili ni amepika hii, aliuliza Crispin na babake G alicheka kwa akisema, yaani mimi siwezi kula kabisa jamani, naomba nimwage tu. Alitaka kumwaga na G alirudi. Baba, umeshiba? Hapana, hapana mwanangu. Yaani hapa nataka ukiongeza hata. Basi ngoja nikusaidie. Watu walicheka kimya kimya huku G akimwongeza babake chakula. Crispin, na wewe? Aliuliza G. Ndio, jaza hadi kimwagike, alijibu Crispin na Max alimsikitikia tu baba yake. Utaharisha wewe na tumbo lako bovu hilo. Muda ulienda na alionekana Crispin akiwa yuko tu pembeni ya choo. Huyu mama yako huyu, yani alikuwa na makusudi kabisa yani. Huwezi kuniambia kwamba huwezi kupika wali nyama, anapika kitu cha ajabu namna ile. Alicheka Max na kusema, nilisema tu tayarisha. Umeona bana? Afu sikia, hebu nenda chumbani kwako kalale leo, sawa eh? Alisema Crispin na Max aliuliza, kweli? Ndio. Alibeba mtu wake haraka haraka, ila alipofika mlangoni alirudi taratibu na kusema, sasa wewe si unaumwa? Nenda bwana, naumwa na nini mimi? Ah, si unaharisha wewe? Funga domo lako na usimwambie mama yako chochote kile, sawa? Haya, nenda. Sawa. Max alimsogelea baba yake kisha akambusu kwenye paji la uso wake na kutoka nje akaelekea kwenye chumba cha G aliyekuwa akicheka tu kwa akisema, leo sijamuuliza mtu yeyote na nimepika chakula amekipenda. Na Crispin ameniambia kwamba nikiwa namsemesha nimtazame usoni. Sema naye amejaa midevu kila mahali. Mama, aliita Maxi na kwenda kumkumbatia mama yake. Ndo unaenda kulala eh? Maxi alienda kitandani na kujitupia ukisema, nimekuja kulala. Crispin kakuruhusu uje kulala na mimi leo? Aliuliza G. Kanaambia, we dogo, mama yako leo kapika chakula kitamu sana. Sasa kwa sababu yako alimpatia pesa na bibi yako alimbusu. Mimi nataka uende ukamkumbatie usiku kucha, umpe joto. Na hiyo ndio zawadi yangu kwake, sawa? Ukifika mwambie hivyo, umesikia? Aliigiza Maxi sauti ya baba yake. Kweli? Aliuliza G akiwa na furaha kweli kweli. Kesho nitapika tena kama hichi cha asubuhi kabisa. He, kesho tena? Sasa watu watakufa huku ndani. Aliropoka Maxi na alijipiga mdomo. Watakufa? Ndiyo, watakufa kwa utamu. Alafu mimi sitaki mmoja kulala huku na wewe. Eh? Unataka upike chakula kitamu ili mama tena aje nitoe mimi kuja huku? Alicheka G kwa furaha kweli kweli. Hujacheka kuongea yani, bado naongea vile vile. Alafu baba akasema kwamba kesho asubuhi niogeshe na kunivisha nguo za shule. Bibi ataniletea vitafunwa, sawa? Sawa. Haya, panda kitandani kwa joto lako. Nishaenda kugombezwa bure mimi hapa. Alisema Maxi na mama yake alipanda kitandani kisha akamkumbatia na wakalala zao. Palipambazuka asubuhi na Max alikwenda shule na sasa Crispin alikuwa mwisho atakuamka kutokana na kuchoka. Bibi, kamwamsha basi Crispin. Nenda, si mume wako wewe? Alijibu bibi yake na G alimtazama baba yake. Maamuzi ni yako, sio kutaka kuniuliza mimi tena hapa. G alikuwa mlangoni na alianza kugonga hodi. Hodi?
Crispin alikuwa katika usingizi na alisikia sauti ya G kwa mbali. Ingia, alijibu Crispin na Greyan alisukuma mlango taratibu sana kisha akaingia. Za asubuhi. Mbaya, alijibu Crispin na G alimtizama. Na nimekwambia jana nipike chakula kitamu. Eh? Yaani hapa siwezi hata kunyanyuka kwa ajili ya kile chakula cha jana. Unajua nilikula kingi sana. Kwa hiyo nimekosea tena si ndio? Aliuliza G. Kuna mahali nimesema nimekosea? Aliuliza Crispin. Hapana, alijibu G. Sasa unajishauri hapo kusema nimekosea? Nenda kanipashie maziwa ulete hapa. Usiweke chochote kile, fanya haraka eh. Haya, alijibu G na kuelekea jikoni. Alimkuta Keisha naye akiandaa maziwa. Ya nini? Elvin ameamka huko ndani. Yeye jana na Crispin walikuwa wakishindania chakula tu. Tena nikwambie kitu G, mambo ya kupika chakula kikazidi utamu uache. Usije ukanipokonya mume wangu mimi hapa. Ha? Grayana alianza kucheka taratibu, watu walishaanza kumuona wa tofauti kwa kiasi kidogo tu. Dakika kadhaa zilipita na G alirudi chumba alichokuwepo Crispin. Chris aliita G na hakumuona. Chris alitoka msalani na kutabasamu tu. Utakuja kuniua wewe. Utakuja kuniua wewe na kwa pia. Nipe maziwa yangu. Chris alikaa chini na kuanza kunywa, ila bahati mbaya aliungua. Umeungua eh? Ni makosa yangu tu. Ni bora ningekuuliza. Hiyo kauli ni makosa yangu tu. Sitaki kusikia mdomoni mwako, sawa eh? Ndiyo, alijibu G na kunyamaza huku akimtizama Crispin usoni mwake. Nini? Unataka kuninyoa tena nywele zangu, si ndio? Nimeshakwambia mimi napenda nywele ndefu. Ndiyo, ila si unapunguza tu. Crispin aliweka kikombe cha maziwa pembeni kisha akamwamuru G amsogelee. G alisogea na kukaa chini na yeye. Crispin alijilaza katika mapaja yake na kuvuta pumzi tu. Zikipita dakika 40 kama sijaamka wewe niamshe, sawa? Na maziwa nitakunywa nikiamka. Sawa, alijibu G na Crispin alifumba tu macho yake na Greyan alibaki akimtizama tu na alihitaji hata kumpapasa kichwani ila alijishtukia na kushusha mkono wake chini. Zilipita dakika 40 na Greyan alianza kumwamsha Crispin. Crispin, aliita G na Crispin aliinuka kisha akamshika G na kumlaza chini kisha akamlalia kifuani kwake. G alitulia tu huku akijitahidi kusema. Dakika 40 zimeisha. Crispin alimkumbatia vyema kifuani hapo na G alibaki tu akihema kwa nguvu. We, aliita Crispin baada ya sekunde 8 na kumtazama Greyana. Kwa nini moyo wako unaenda kasi hivyo? Halafu nywele zako zimekuwa za moto hivyo? G alimsukuma na kusimama. Dakika 40 zimeisha. Alitoka chumbani hapo haraka haraka na kuelekea chumbani kwake huku akishikilia mapigo yake ya moyo yaliyokuwa yakimwenda kasi kweli kweli. Mungu wangu. Nahisi kama moyo wangu unataka kubasti vile. Mlango ulifunguliwa na aliingia Crispin ndani. Umefuata nini? Nimefuata nini? Ha, kwa hiyo umeshaona kwamba kichumba ni chako peke yako, si ndio? Hapana, nimejisahau tu, alijibu G na kumtazama Crispin. Kachukua nguo zangu kabatini nipasie huko, sawa? Nguo zipi? Aliuliza G. Nimekuambiaje kuhusu maswali yako mimi kuniuliza kila saa? Aliuliza Crispin. Sawa, nitaenda kuchagua mwenyewe, alijibu Greyana. Naam, huo ndo mwisho wa sehemu hii hapa ya 7 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Maumivu. Je, nini ilikuwa hatima yote? Je, kampuni ile itaendelea kubaki kwa mikononi mwa Esther? Na je, hali ya G itarejea katika hali yake ya kawaida? Lakini nini mwisho ya mambo ya Maxi? Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8 ya msimu wa pili wa simulizi nzuri inayokwenda kwa jina la Maumivu. Mimi Director Owen, mtunzi ni Sarma Rashid Ramadhan. Ndani ya SmixApp unaipata simulizi kwa haraka zaidi. Hivyo hakikisha wakati wote unatembelea application ya Bomba kuendelea kuburudika na simulizi nyingi mpya ambazo zitakuwa zinaanzia huko. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8.